Nimependezewa sana na bango moja ambalo limebandikwa katika moja ya misikiti, linasema hivi: idha lam tasma'u sauta al-atfali fi lmasajidi fahdharu min al-ajyali al-qadima, msipokuwa mnasikia sauti za watoto misikitini, basi tahadharini sana na vizazi vijavyo. Yule mtoto ambaye leo unamkaripia, unamfokea, unamchukiza sala na msikiti, ni huyo huyo kuna siku fulani utakuja kumuomba aje kusali, atakuwa ni mwenye kukataa sala, kwa sababu wewe umekuwa ni sababu kubwa kabisa ya kumchukiza ibada ya sala, kumchukiza msikiti, kumwacha asiipende ibada nzima ya sala. Nimeshuhudia kwa macho yangu mawili haya. Siku moja nilikuwa nimesali katika moja ya misikiti katika mstari wa pili, ina maana mbele yangu na mstari wa mwanzo. Kuna mtu ambaye katika mstari wa mwanzo alikuwa anasubiri imamu amalize sala au atoe salamu. Manake alipotoa salamu upande wa kushoto anasema, nyie watoto nyie, kesho sitaki kumuona hata mmoja msikitini, salini manyumbani kwenu. Mtu kama huyu, ndugu zangu Waislamu, ana maana gani? Hikma katika kuzungumza na watoto, hikma katika kuwapambia watoto ibada ya sala iko wapi? Kwa upande wa pili, sikia kisa kifupi hichi na upate faida na uone tofauti baina ya huyu na huyu mzee. Mzee mmoja alipoona watoto watatu wanaingia msikitini akawatabasamia, lakini pia mtoto mmoja alikuwa hajavaa kofia na wawili wamevaa kofia. Akawaita hadi mbele yake baada ya kuamkia kwa furaha na ibtisama na kila kitu, akamwambia yule ambaye hajavaa kofia, kwa nini haujavaa kofia? Wewe utaingia peponi bila kofia, ama wenzako hawa wawili wataingia peponi na kofia. Kesho njoo umevaa kofia. Akaja kesho, ndugu wangu Muislamu, akiwa amependa ibada ya sala, amevaa kofia kama wenzake. Hikma iliyoje! Pepo ipo, lakini wewe bila kofia na hawa kwa kofia. Lakini ni hikma kubwa ambayo ameitumia huyu mzee kuhakikisha watoto hawauchukii msikiti. Na unajua kuna watu wameathirika toka utotoni mpaka ukubwani kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ni mkali kama pilipili mbuzi. Yeye kazi yake kufokea tu watoto, hana kingine isipokuwa utafikiri wakati anasali sala nzima anafikiria kufokea watoto. La ilaha illa Allah. Watoto wetu jamani, tusipowapambia sala na msikiti, ni hao hao siku fulani tutakuja kuwaomba waje kusali na watakuwa hawawezi kuja kusali, kwa sababu huko watapata maneno mazuri, huko wanapata maneno ambayo yanawachukiza ibada sala. Tuzingatie sana, mkono kwa mkono hadi msikitini na hadi peponi.